Katika taarifa za hivi punde ni kwamba spika wa bunge la taifa Justin Muturi na mwenzake wa bunge la Senate Ken Lusaka wameahirisha vikao ambavyo vilitarajiwa kufanyika kesho Jumanne na Jumatano katika bunge la taifa. Kwa kuwa tungependa kujua mengi zaidi kuhusu ni nini haswa ambacho kimewasababisha kufanya hivyo, tuungane sasa kwa njia ya simu moja kwa moja na spika wa bunge la Senate Ken Lusaka tuarifu na mengi zaidi. Shukran sana spika kwa kuungana nasi hii leo. Hujambo? Corona inakupelekaje?
Sijambo mimi. Tuko tu hapa, tuko quarantine kwa nyumba.
Ni furaha yetu kuzungumza nawe hii leo. Tueleze kwa nini mmeamua kuchukua hatua hiyo ya kuahirisha vikao vya bunge.
Unajua kwamba vile Mheshimiwa Rais amesema leo na ile advice imekuwa inatoka katika Wizara ya Afya, tumeonelea ni kwamba pia sisi tuweze kuungana na Wakenya wengine kuona kwamba tunajaribu kukabiliana na suala hili la COVID-19, kwa sababu ukiona namba inaendelea kwenda juu, na wakati inaendelea kwenda juu, sisi pia lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidia katika suala hili, kwa sababu wamesema kwamba hakuna wale wako nje ya Nairobi kuingia Nairobi na wale wako Nairobi hawawezi kutoka nje, na kuna masenators wengine ambao wako katika kaunti zao ndio walikuwa njiani kurejea Nairobi. Kwa hivyo manake ni kwamba hawawezi kufika hapa. Kwa hivyo hatuwezi kufanya vikao kama kuna masenators wengine hawawezi kufika na kuna wengine ambao wamefika hapa tayari. Tulikuwa tayari tumesema kwamba, kumbuka, Jumanne iliyopita tulikutana na masenators 28, tulikuwa tumefanya social distancing na kila kitu, lakini tunaona kwamba swala hili ni swala ambalo linatakikana tulipee kipao mbele kuhakikisha kwamba kila mtu ako safe, kwa sababu afya ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo tumeonelea kwamba kama kuna masenators wengine ambao wako nje na wawezi kuingia Nairobi, afadhali tuweze kusitisha vikao mpaka further notice, ili tutafute mbinu zingine. Kama kuna miswada, kama leo tulikuwa tumekuwa na ile tunaita Zoom, tulikuwa na Zoom meeting katika House Business Committee kama Senate, ambapo tumejadiliana, tulikuwa tumepanga yale masuala ambayo tutazungumzia kesho, lakini kulingana na vile mambo yanaendelea, tumeonelea kwamba sisi pia tuweze kutafuta njia zingine za kuweza kufanya shughuli za bunge. Kama kuna bill ile inaitwa Division of Revenue Bill ambayo ingezungumziwa kesho, tutafute kama kuna njia nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia bila kuweza kukutana. Na pia ukumbuka kwamba tulikuwa tumeuliza masenators wetu waweze kufanyiwa waweze kupimwa ili tuweze kujua hali ya kila senator iko namna gani, afya yao iko namna gani. Kwa hivyo pia matokeo yanaanza kutoka kesho. Na haya ndio masuala ambayo tumezungumzia na mwenzangu wa National Assembly, tukaona kwamba wacha pengine tusitishe kidogo vikao, tutumie mbinu zingine. Kama ni mambo ya kujadiliana, tutafute kama ni visual ama kama ni Zoom, tuweze kuona kama tunaweza kuendesha masuala ambayo ni ya muhimu kupitia kwa njia hiyo, badala ya wabunge wote wa Senate ama wa National Assembly kuweza kukutana mahali pamoja.
Na Spika, mojawapo ya mambo ambayo yalitarajiwa, japo si bunge lako, yalitarajiwa kujadiliwa katika bunge la taifa ni kuhusu swala hili la corona, sheria ambazo zitastahili kufuatwa na ile hazina ambayo imeteuliwa na rais kushughulikia pesa ambazo zitawasaidia watu wakati huu wa corona. Je, kusitishwa au kuahirishwa kwa vikao hivi vitakuwa na athari gani? Kwa sababu swala hili ni mojawapo ya masuala ambayo ni muhimu sana wakati huu ambapo Kenya inapambana na virusi vya corona. Mambo kama hayo tutarajia yatashughulikiwa vipi? Umezungumza na Muturi, anasemaje?
Tumezungumza na Muturi, ndivyo nimesema tunatafuta njia zingine za kuweza kufanya masuala haya, kwa sababu kama wakati huu vile nimekuambia leo nimekuwa na mkutano wa House Business Committee kupitia kwa njia ya Zoom, ambapo tumezungumza, tumepanga kila kitu. Kwa hivyo mimi natarajia kwamba bunge la kitaifa na bunge langu tutakuwa na vile tunaweza kuzungumza bila kukutana moja kwa moja, ili tuweze, kwa sababu kupiga kura tuseme kama ni Division of Revenue Bill tunahitaji delegates 24. Kwa hivyo lazima tutafute mbinu ya kuweza kuona kwamba swala hili linaweza kujadiliwa na tunaweza kupiga kura bila ya kuweza kukutana moja kwa moja. Haya ni masuala ambayo coronavirus imetuletea, kwa sababu hatukutarajia, hata standing order zetu ukiangalia, hatukutarajia kwamba tunaweza kupata jambo kama hili, lakini kwa wakati huu tumepata janga hili. Ni lazima tufikirie out of the box. One, Tukiwa tunaendelesha masuala ya bunge na pia tukiwa pia tunajali afya ya wabunge ambao watakuja katika National Assembly na Senate. Ndio sababu tumesema wacha tusitishe, tuahirishe, tutafute njia nyingine, na najua kwa siku mbili ama tatu tutakuwa tumefikiria ile njia tunaweza kushughulikia masuala haya bila kuweza kukutana moja kwa moja.
Spika, kwa sekunde chache sana kabla hujaondoka, kuna madai ambayo yamekuwepo kwamba kuna wale maseneta ambao walikuwa wamesafiri wakarejea nchini, huenda wameambukizwa virusi vya korona. Umetuambia matokeo yatatolewa kesho. Je, matokeo hayo yatatolewa kwa umma? Na je, kuna wale ambao labda wamewekwa kwenye karantini ambao wanashukiwa kwamba huenda wako na virusi vya korona?
Unajua sasa masuala ya matokeo haiwezi kuwa kutolewa kwa umma. Ile ambayo inafanyika ni kwamba daktari yule ambaye anashughulikia masuala hayo atakuwa anaelezea kila seneta matokeo yake, kwa sababu unajua pia kuna masuala ya confidentiality na hali ya kutotoa siri ya mgonjwa fulani. Kwa hivyo kila seneta ambaye atakuwa ana matokeo yake atakuwa anaeleza. Kama mimi mwenyewe nimefanyiwa hapa nikiwa na familia yangu, tulifanyiwa siku ya Jumatano na tukapewa matokeo yetu, na mimi na vile tumeelezwa ni kwamba kila seneta ama mbunge wa National Assembly atakuwa anapewa matokeo yake, na wale ambao watakuwa wamepatikana pengine wako positive wataelezwa vile ya kufanya na Wizara ya Afya.
Asante sana Spika kwa kuzungumza nasi katika taarifa zetu za KTN leo. Ni Spika wa Bunge la Senate Ken Lusaka akitueleza ni kwa nini wameamua kuahirisha vikao vya bunge ambavyo vilitarajiwa kufanyika hapo kesho. Tukiwa